Kuweza kupata Movie Rewind kutokea hapa RF Media. Ni siku ya Jumamosi tarehe ya 6 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2023. Ni siku nzuri kabisa kuweza kuendelea kujivinjari hapa na pale. Unaweza ukaingizia na vinyimbo vya hapa na pale vya uchovu wa siku nzima. Nasi nataka uipongeze. Unapongezaje nafsi yako? Angalia namna ya kuweza kuipongeza. Unaweza ukawa unahakikisha kwamba unapata kula, kunywa, lakini pia usahau kuweza kumpa Mungu nafasi ya kwanza kabisa kabla ya kufanya mambo unayofanya, ili mwisho wa siku uweze kubarikiwa zaidi. Kwa sababu kumbuka, hiko kinachokufanya uweze kujipongeza kimetoka katika baraka za Mwenyezi Mungu ambaye anakupa kibali cha kila siku. So tunarejea kuweza kuona kama tupo na uchambuzi ama tupo na Movie Rewind ya Jua Kali ambayo inafanya vizuri kabisa mtaani, lakini mbali na hivyo ni kwamba jua likiwaka kuna vitu viwili. Cha kwanza inaweza ikawa linawaka likaushe, cha pili inaweza ikawa pia linawaka liweze kuunguza. Sasa hivi vitu viwili vinaingia kwenye kitu kimoja. Kwanza kama linawaka kukausha inaweza ikawa ni option ya wewe kulitaka liwake likaushe. Kama linawaka kuunguza pia inaweza ikawa ni option ya wewe kuweza kuliruhusu liwake liunguze. Ni wewe kuweza kuamua. Lakini kwenye mapenzi jua likiwaka, kwa mantikio ni kwamba kuna migogoro ya hapa na pale ambayo inakuwa haileti matunda mazuri. Alright, ndio maana tunasema kwamba jua linawaka ndani ya mahusiano walio wengi kwa siku hizi kutokana na kuweza ama kuto kuweza kumudu ile mikiki mikiki iliyopo ndani ya ndoa ambazo wanakuwa wanaziran ama wanaziishi. Alright, so tunaona kisa kinachoendelea kwa siku ya leo. Tunaanza na Toby akiwa amekaa na Semeni ambaye alikuwa ni mke wa Idi, lakini pia kumbuka Semeni ni dada wa Sofia ambaye pia Idi anataka amuoe Sofia. Kwa hiyo mwamba ni kama anataka aishi na ukoo mzima ama anataka aishi na kuku pamoja na mayai yake, kwa sababu haiwezekani leo hii uweze kwenda familia uoe mtu na dada yake, yani wote wafanye kuwa wake zako, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Toby anakuja anamkazia Semeni, anamwambia hakikisha unakaa na kuweza kupambania kwamba swala la ndoa ya Sophie ama Sofia pamoja na Idi haliwezekani kabisa. Lakini wakati wanazungumza pale, ghafla akatokea mama yao, akawa anakuta wanazungumza chemba. Walipomwona mama yao wakashtuka hivi, afu wakaanza kuamka na kuweza kusanzua, yani wakaondoka, na maanisha kwa lugha ya kawaida. So tunarejea pia kwa upande mwingine, amekaa profesa pamoja na mwanae Ana. Ana akamwambia profesa, da baba, najua unanichukia sana, lakini unanichukia sababu gani? Sababu nazungumza ukweli. Kumbuka profesa amekuwa ni mtu ambaye hampi kipaumbele sana Ana, na hii ni baada ya kugundua kwamba Ana ana homa ya afya ya akili. Kwa hiyo anajua kusema huyu hana akili timamu, kwa hiyo hawezi kuzungumza kitu ambacho kinaweza kanishawishi mimi kuweza kumsikiliza. Lakini kumbe Ana naye ni kwamba licha kwamba ana matatizo hayo, lakini ni mtu ambaye pia ana mali ya kuweza kumsikiliza, anaweza akazungumza kwa shania matilio hapa na pale, lakini profesa hakumpa kipaumbele Ana kwa sababu ya tatizo hilo hapo. Sawa. Upande mwingine ni Mr. Lialia, mimi nasemaga ni ganda la ndizi. Huyu ni Luka ambaye amekuja sasa, amekutana uso kwa uso na Femi baada ya Femi kwenda kukutana na mjomba wake wa kwanza kule, akamwambia da, yaani mimi nashindwa kuelewa, naumia sana mtu ambaye amechukulia kitu changu ambacho nakipenda na nazidi kukipenda, lakini amekifanya kuwa cha kwake tena. Sasa nataka kuuliza swali moja kwamba hivi Luka analalamikia kitu gani? Mtalaka atongozwe alo. Sasa kwa nini nasema hivyo? Yaani tayari Femi ashakuwa na mahusiano na yule jamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hata iweje wakitaka kupasha vipolo wanaweza kupasha vipolo muda wowote. Ndio maana unaambiwa kwamba unapokuwa unaenda kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, usitake kujua nyuma ya pazia hawa ambao ama huyu ambaye unaenda kuingia kwenye mahusiano ashakuwa na nani ama ashakufanya kitu gani na kitu gani, ili uweze kubaki salama zaidi. Kwa sababu ukianza kutrace back amefanya nini ama amefanywa nini, alikuwa na nani, mwenye sifa gani, alikuwa anamiliki kitu gani, itakuja kukuumiza mwisho wa safari. Kwa sababu unaweza kufanya comparison ya kile ambacho alikuwa nacho yule jamaa ama ambacho anacho haviendani na wewe. Lakini mwisho wa siku unaweza kufanya comparison na ambapo mwisho wa siku unaona kabisa kwamba ni mdogo kuliko ambaye alikuwa naye mwanzoni. Ukaanza kuona kabisa kwamba umeingia kwenye chaka ambalo halikutoshi. Sasa ndicho ambacho Luka anakutana nacho hapa. Luka ni kijana ambaye anapenda mseleleko. Sasa anapenda mseleleko, ameenda kwa Femi, amempata Judith maskini mwenzie, hakujua kwamba ule utajiri ambao anao Femi nyuma ya pazia umetokana na kitu gani. Je, kazi ambayo anafanya Femi ya ualimu tu inaweza kumpa maisha kama yale pale? Ashindwa kujiuliza mambo kama hayo ya msingi zaidi wakati anakuwa naye. Yeye akaingia mzima mzima, akajimwaya mwaya, akajitapatapa na kuogelea hapa na pale kama kambale ama kamongo, mwisho wa siku aje kupata tabu yeye. Tunarudi tena upande mwingine ambapo tunaona kwamba je, ni kitu gani sasa ambacho kinaenda kutokea baada ya hawa watu wote kuweza kukutana na changamoto kama hizi? Ana pamoja na profesa, lakini Femi pamoja na Luka, huku Toby pamoja na Semeni. Nini ambacho kinaenda kutokea? Ni kwamba ni suspense ama climax ambayo tunakuwa nayo kwa siku ya leo, lakini nikwambie tu tukutane wakati mwingine hapa tuje na majibu sahihi ya kile ambacho kitaenda kutokea baada ya hili la leo kuweza kupita. Nikwambie tu kwamba hakika siku imekuwa njema, lakini iwe njema zaidi pale ambapo utaipa kibali cha kuitakasa na kuipa nafasi ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Siku ya kesho usahau kwenda kuabudu, lakini baada ya kuabudu pia tengeneza mazingira ya juma linalofuata likaweze kuwa bora zaidi katika maisha yako na kazi zako zikaweze kunyooka na mambo yakaende vizuri kabisa. Uwe na wakati mwema, barikiwa sana, usiku mwema. Asante.